Mambo vipi, ni wasaa kupeana tena zile tips za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani, hususani masuala ya kiusajili ambayo kwa sasa yamepamba moto kuelekea dirisha dogo la usajili ambalo limebakiza siku chache tu kuweza kufunguliwa. Hivyo mambo ni mengi, nani katoka nani kaingia, bali baki na sisi hapa hapa kwa habari moto moto za kimichezo kuelekea dirisha dogo la usajili. Mambo ni mengi, ili usipitwe na habari hizo za michezo hususan masuala ya usajili, basi gusa tu neno subscribe, utakuwa umesha subscribe na kila habari ambayo sadondosha humu ndani basi utaipata moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Bwana, leo nataka nikupe tips ama habari kutoka pale kunako viunga vya Dar es Salaam Yanga Africa. Ni kunako kuna nini ndani ya klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa ni baada ya kutofanya vizuri katika michezo miwili ya hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, baada ya kupoteza michezo miwili klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa ni kupitia kwa Engineer Hersi. Bwana wamepanga kupiga panga la maana kabisa ndani ya klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga Africa, huku nyota kadhaa wapatao 6 wakihusishwa kupigwa panga ndani ya klabu hiyo kuelekea dirisha dogo la usajili na dirisha kubwa la usajili. Takriban wachezaji 6 huenda wakapigwa panga ndani ya klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga Africa kwa ajili ya kusuka kikosi kipya kuelekea msimu huu wa 24 na 25 na ili waweze kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, ambapo kwa sasa wameanza vibaya hatua ya makundi baada ya kupoteza michezo yote miwili katika hatua hiyo ya makundi. Hivyo jambo ambalo limewafanya Dar es Salaam Yanga African kugeuka nyuma na kuanza kufyeka nyota wao kwa ajili ya kufanya maboresho ndani ya kikosi hicho cha Dar es Salaam Yanga African. Ili usipitwe na habari hizi, basi na kuomba tu gusa neno subscribe, na kushagusa neno subscribe, kila story ambayo tunadondosha humu ndani hususan masuala ya kiusajili, basi yatakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Bana, nyota ambao watapigwa panga ndani ya klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa ni pamoja na Dennis Nkane ni miongoni mwa nyota ambao wanatarajiwa kuachwa katika dirisha dogo ama dirisha kubwa la usajili ili kuweza kupisha nyota wengine ambao watasajiliwa ndani ya klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga Africa. Ni mchezaji mwingine ni Kennedy Musonda, pia ni miongoni mwa nyota ambao huenda wakatemwa katika dirisha dogo la usajili ama si dirisha kubwa la usajili kwa ajili ya kuleta nyota wengine ndani ya klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga Africa. Nyota mwingine pia ni Jean Charles Bareke pamoja na Abubakar Shua Boy pia ni nyota ambao huenda wakaachana na klabu hiyo ama Dar es Salaam Yanga African wakawapa mkono wa kwaheri kuelekea dirisha dogo la usajili ama dirisha kubwa la usajili kutokana na kutotumika sana ndani ya klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga African na kutokuwa kwenye mipango ya kocha Sead Ramovic, na ndio maana tumeona Dar es Salaam Yanga African wakiwa hawana ubora katika msimu huu wa 24 na 25. Mchezaji mwingine ni Prince Mpumelelo Dube ambaye kwa sasa wanaandaa Dar es Salaam Yanga African wapo katika mpango wa kutafuta striker mwingine kwa ajili ya kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji baada ya Prince Mpumelelo Dube kutoonekana kufanya vizuri katika eneo hilo la ushambuliaji licha ya matumaini makubwa ya wanayanga kumtabiria kufanya makubwa kutokana na ubora wake ambao watu wengi waliutabiri kutoka kwake, lakini bado ameshindwa kufanya vizuri katika nafasi hiyo ya ushambuliaji. Hivyo huenda ni miongoni mwa nyota ambao watakatwa kuelekea dirisha dogo la usajili. Hii ni habari ambayo kutoka kwa Engineer Hersi, rais wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa, amesema atafanya maboresho makubwa na nyota kadhaa wataachwa kuelekea dirisha dogo la usajili ama dirisha kubwa la usajili. Mchezaji mwingine ni Clatous Chama ambaye huenda naye pia Kutokana na mkataba wake wa mwaka mmoja kuelekea ukingoni. Hivyo ni miongoni mwa nyota ambao huenda wakapitiwa na panga ama thank you ndani ya klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga African kuelekea dirisha dogo la usajili ama dirisha kubwa la usajili. Lengo ni kuboresha kikosi hicho, kwa sababu ukiangalia msimu huu katika hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika hawajaanza vizuri, wameweza kupoteza michezo miwili mfululizo, na kwenye ligi pia bado wanasuasua, si Yanga ambayo ilimaliza msimu uliopita. Hivyo viongozi ama uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Yanga African kupitia kwa Engineer Hersi umeweka wazi kwamba watafanya maboresho makubwa, hususan kukata nyota wapatao 7 ndani ya kikosi hicho ili kuweza kuleta nyota wengine ambao watakwenda kuongeza tija ndani ya kikosi hicho. Kama hujasubscribe na kuomba tugusa neno subscribe ili usipitwe na habari zote za kimichezo, hususan masuala ya kiusajili ambayo kila siku na kila saa stories zinatoka nyingi, nani anaingia, nani anatoka na nani anaachwa. Bali baki na sisi kwa kugusa tu neno subscribe. Kila habari ambazo tunarusha humu ndani itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification.